Unaangalia SUA TV.
Kwa majina naitwa Jamaica Nesto Magali, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma shahada ya maendeleo ya jamii kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Awali ya yote nipende kumshukuru makamu mkuu wa chuo Profesa Raphael Chibunda kwa kuweza kutupa ruhusa ya kuja kufanya matukio hasa jamii inayozunguka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Sisi kama wanafunzi wa maendeleo ya jamii tumekuja mtaa wa Kididimo unaopatikana ndani ya kata ya Magadu kwa ajili ya kuweza kutoa msaada kwa kaya 14 na tunazipatia msaada wa chakula pamoja na kuwapandia miche ya miembe ambayo wao wataweza kuitumia kwa ajili ya uzalishaji. Sisi kama wanafunzi wa maendeleo ya jamii kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, pia tunao mpango mwingine. Baada ya kupata ruhusa hii kutoka kwa makamu mkuu wa chuo, tutakuja kufanya jambo kubwa sana mwezi wa 4 kwa ajili ya kuweza kuwakatia bima za afya wazee wote wanaopatikana katika kata ya Magadu. Hivi tumeanza na tunaendelea, maana tumeona kwamba iko shida kubwa sana kwa wazee wetu, na wao ndio wanaotulea, muda mwingine ndio wanakuwa walinzi pale tunapokuwa tunaumwa sisi kama wanafunzi, wao huwa wanashiriki katika kutusaidia kuweza kupata hata huduma za kwanza. Hivyo basi tunaona kwamba tuje na mpango huu wa kuweza kuwakatia bima za afya wazee wote wasiojiweza wanaopatikana kata ya Magadu.
Kwa majina anaitwa Anastasia Peter Marcel, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine SUA. Ninasoma maendeleo ya jamii. Kata hii imejulikana kwamba ina wahitaji, ndio maana tukachagua kata hii ili kuja kutoa misaada. Sisi ni CDA, Chama cha Maendeleo ya Jamii kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine SUA. Tumeamua kufanya hivi kwa wananchi kwa kuwapa misaada, kwa kuwapa chakula, lakini pia kama mnavyoona nimeshika mche, kuwapandia miche ya matunda. Kwa nini tumechagua kuwapa chakula pamoja kuwapandia miche ya matunda? Tumechagua Kididimo kwa sababu ipo karibu na SUA. Tunasema kwamba ukarimu unaanzia nyumbani, ndio maana tumeanzia hapa. Zoezi hili ni endelevu, kila kata ambayo iko ndani ya Morogoro, lakini pia hata nje ya Morogoro tunaahidi kuifikia. Ushauri wangu kwa kozi nyingine tofauti na maendeleo ya jamii, kufanya shughuli za kijamii ni kwamba tunasoma, lengo kubwa ni kusaidia jamii, wala sio lengo kubwa ni kwenda kukaa ofisini na kujivunia kwamba nilisoma SUA ni chuo kizuri kinatoa elimu nzuri. Hapana, lakini lengo kubwa ni jamii ione mchango wako, nini faida yako, nini faida ya elimu uliyopata kutoka chuoni kwako. Ndio ushauri wangu kwa kozi nyingine. Tusikae tu tukajivunia elimu tulioipata, lakini twende tukatekeleze, jamii ione matokeo ya wewe kupata hiyo elimu yako.
Kwa majina naitwa Mary Ngai, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kozi ya Community Development ambayo ni maendeleo ya jamii. Kama wanafunzi wa maendeleo ya jamii, kwa siku ya leo, kwa kipindi hiki tumeona tuwatembelee wazee wetu ambao wanakaa maeneo karibu ya chuo chetu ambako ni Kididimo, tuwasaidie katika changamoto zao mbalimbali. Kama wanafunzi hatutaweza kuwasaidia kutatua changamoto zao zote, lakini kuna baadhi tunaziweza. Kwa hiyo tumeona bora tuwaletee chakula ili waweze kujikimu. Kama mwanafunzi wa maendeleo ya jamii, hili jambo ni zuri kwa jamii, kwa sababu kudili na jamii sio tu kukaa nao karibu, bali ni kutatua changamoto zao na kujua wanapitia matatizo gani. Kwa kama mwanafunzi wa maendeleo ya jamii, kwangu naona nimepata experience ya kazi kabla sijawa kazini, kwa sababu nimeingia moja kwa moja kwenye matatizo ya jamii na kuona una face changamoto gani, kwa sababu ukiingia kwenye jamii direct unakutana na mambo tofauti tofauti. Unaona jamii matatizo yao, kwa sababu wanapishana ki matatizo, kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo kwangu Community Development Association CDA inanisaidia na ninaipenda sana.
Naitwa Mohamed Saidi Kondo, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Kididimo. Kwanza natoa shukrani kwa makamo mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine pamoja na wanafunzi ambao wanasomea maendeleo ya jamii kwa kulifanikisha hili. Wananchi wangu wamefurahiwa na ujio wenu. Ni mara ya kwanza kwa kweli, haijawahi kutokea. Namshukuru sana makamu wa chuo. Ni watu wengi wanahitaji haya maendeleo. Nadhani wananchi watafurahi sana, yani katika vyuo vingine vikiiga mfano wa SUA kwa hili wanalolifanya hii leo, basi tutakuwa tuko vizuri sana wananchi na wanafunzi.
Mimi Juma Selemani Mdengo, mkazi wa hapa Kididimo. Kwanza natoa shukrani kubwa kwa sababu Mimi zamani bwana nilikuwa mlimaji mkubwa. Kwa kweli kitu hichi mlichokifanya ni wanafunzi, mmefanya kitu kizuri sana. Kwanza mmetuletea kitu chakula, na leo natoa shukrani kubwa kwa wanafunzi. Mwenyezi Mungu akujalieni. Na leo hiyo kazi mnaoifanya, kwa sababu sio faida yenu, wakati mwingine ni faida yangu mimi mwenyewe. Wakati mwingine miti hii inazaa na okota na kula, au ingine na okota ingine na kwenda kuuza. Kwa kweli kitu hiki wanafunzi leo mmefanya kitu kizuri sana. Tunakuombeni msaada huu uendelee kwa wanafunzi, mwe na mawazo kama ni haya. Mmetutembelea, mmetuletea chakula. Wazee leo mnatutembelea kwenye vijiji vyetu. Kama ni wazee mnatujua Kididimo, kulima tunashindwa au kutembea kwetu tunashindwa wazee. Sasa sisi tunaomba msaada kwenu. Kididimo kuna wazee wengine hawatembei, hata kulima wanashindwa. Je, tuwasaidie vipi?
Na jina langu Stamili Alifani Makubi, na mimi naishi na vitu nimepata viwili, mchele na unga nimepata hivyo. Nashukuru sana kwa kutembelea watoto zetu. Nashukuru sana wanakutembelea kuja kutuona sisi mama zao. Tunashukuru sana kwa kweli, tunashukuru kwa kutusaidia na kutuletea vitu vile, na kuna wenzetu nao wapate.